Mheshimiwa Ruto, Rais wa Kenya Dr. William Kipchirchir Ruto. Mambo inazidi kuwa mbaya kwenye tawala Rais William Ruto. Mambo inazidi kuchemuka, mambo inazidi kuharibikia Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Mheshimiwa Ruto amekataliwa na viongozi wa kanisa. Mheshimiwa Ruto amekataliwa na wale watu waliorauka kumpigia kura mwaka 2022. Mheshimiwa Ruto ndio kiongozi ambao anadhani ya kwamba anavuna, kumbe anazidi kutupa wale wafuasi wake maradufu, hakidhani ya kwamba anazidi kupata umaarufu, kumbe Mheshimiwa Rais anazidi kupoteza umaarufu. Kuna kipindi kimoja kule nyuma wabunge wa Kenya Kwanza walimwambia Mheshimiwa Rais, chama chetu cha UDA inazidi kupoteza umaarufu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Tazama hii video.
This country cannot go on the way it is going on if we are not willing to bring integrity to government, period. Hakuna stories zingine. Ati mnakuja mikutano, ati tuende president. What? Ambia, I wish the president's people were here. County commissioner is here. Mwambie president awachange kuongea ongea uongo nini nini nini. Tunamheshimu, tunataka afanye kazi yake, tunataka pesa haiwezi kufika kwa county. The county governments are only getting how much? 15%. The national government has taken 85%. Then what do you want them to do? Then you tell me I need to come here and clap for the president. Tell him kura zinakuja miaka 2 sasa. Hata huyu mzee amelala hapa angemwambia hivyo. Because we must believe that we are going to manage our country prudently, honorably. There must be fairness and equity. We don't want where one MP is given 200 million, somebody is given a billion to do roads in his area. Jamaa wananunua mahelikopta, Maland Cruiser ndio hizo tunabeba. Wamama wazee hakuna capitation, hakuna pesa ya maskini, hakuna pesa ya shule, walimu hawana mishahara. Ai boss.
Seneta Richard Onyonka ni jamaa amejitokeza kumwambia Rais William Ruto ukweli jinsi ilivyo bila kumficha. Seneta Onyonka anasema wazi, hakuna haja tupige makofi tushangilie wakati Rais wa Kenya William Ruto anadanganya wapiga kura. Swali ambalo tunauliza, je, Raila Odinga ako na William Ruto ama Raila Odinga anamdanganya Ruto? Richard Onyonka ni seneta wa Kisii ambaye amechaguliwa na chini ya uongozi wa chama cha Raila Odinga, chama cha ODM. Swala ambalo tunajiuliza kama Wakenya wazalendo, kama Raila Odinga ako na William Ruto, kwa nini Richard Onyonka anamfokea na anamwambia rais ukweli? Swali nyingine, iwendi ikawa Raila Odinga pia umaarufu wake kisiasa imeisha? William Ruto. Ningependa kufahamishia Wakenya ukweli ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais aliye na kazi ngumu sana chini ya utawala wake. Mambo itakuwa ngumu sana kwa Rais William Ruto kucontrol ama kujaribu kuuza sera yake. Tena mambo itakuwa ngumu sana kwa Rais William Ruto tena kukuja kwa wananchi waliorauka kumpigia kura kuuza sera yake mara ya pili. Kwa sababu sioni jinsi Ruto atakuja kutuhusia sera ambayo sisi ambao wapiga kura. Ni ngumu sana wa ndugu zangu. Kama na udanganyifu ya sitima Mheshimiwa Rais amefanya. Kama na udanganyifu wa ajira Mheshimiwa Ruto amefanya. Cha ajabu Mheshimiwa Ruto leo hii alituambia kwamba anatafuta na alipata kazi kule nje zaidi ya nafasi ya kazi 250,000. Kisha wale viongozi kutoka nje ya Jerumani wakakanusha madai ya Mheshimiwa Rais Wakakana wakasema kwamba hawana nafasi ya zaidi ya 250,000 ya kupewa Wakenya. Swala ambalo unafaa kujiuliza, Rais William Ruto anafaa kujua ya kwamba kuna yale baadhi ya vitu afai yeye mwenyewe kama kiongozi kutamuka. Pili, Mheshimiwa Ruto anafaa kujua kwamba sio lazima kuje kwa vyombo za habari kutuambia yale ambayo anafaa kufanya. Ndugu yangu, 250,000 nafasi ya kazi ambayo msungu amekaa mahali amemtengenezea Mwafrika ambaye anatoka Kenya. Kama wewe uko na akili sahihi, unakubali hiyo inawezekana? Ujinga no kiritimba no kumbafu na hooliganism wa hali wa juu. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais ni rais aliyeambia Wakenya kwamba atazingatia sheria ya taifa letu ya Kenya, ambapo rais mwenyewe amevunja pakubwa sana. Huyu ndio rais ambaye tumeona ya kwamba watu wengi wametekwa nyara kiolela, wanawake wameuliwa kiolela, na mwanaharakati wamezuilia zaidi ya siku 30 bila kujulikana wako wapi na wanakula nini. Ningependa kufahamisha wale ambao wanazunguka Mheshimiwa Rais pamoja na Rais wetu William Ruto ya kwamba jinsi siku inazidi kukaribia ama jinsi siku ya uchaguzi inazidi kukaribia, ndivyo ilivyo Mheshimiwa William Ruto anazidi kupoteza idadi ya kura zaidi mingi, kwa sababu hakuna Mkenya ambaye yuko karibu na Mheshimiwa William Ruto kumsikiza tena uongo wake. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM inafaa kujua, Mheshimiwa Raila Odinga anafaa kufahamu ya kwamba chama chake cha ODM inazidi kupoteza umaarufu kwa sababu kuna baadhi ya watu wanazidi kujua haki yao chini ya uongozi wa utawala wa ODM. Ningependa kufahamisha Tinga pamoja na Mheshimiwa Rais, namna mnasikia Richard Onyonka akizungumza ndivyo ilivyo wananchi wa chini ambao Richard Onyonka anawakilisha kule Kisii wanazungumza. Ni vyema ODM wangesikiza Richard Onyonka ya kwamba Raila Odinga angejua kwamba chama chake cha ODM anazidi kupoteza umaarufu. Vile vile Mheshimiwa Rais William Ruto kama ni mwanasiasa ambaye ako na hekima na anajua siasa ambayo jinsi inapigwa, angesikiza Richard Onyonka jinsi ananena, angejua ya kwamba ODM hawako pamoja naye, ila tu mwenye ODM ndiye ako pamoja naye, lakini wapiga kura na wajumbe hawako pamoja na William Samoei Arap Ruto. Kuna mambo mengi rais anafaa kujua bila kuambiwa. Akisikiza Richard Onyonka ambaye ni mjumbe kutoka Kisii ambaye anawakilisha kaunti ya Kisii, rais anafaa kuita mkutano ya dharura yeye na wandani wake na jiulize maswali. Kama Raila Odinga anatuunga mkono, kwa nini wao viongozi wa Raila Odinga wanafoka juu yangu hivi? Kwa sababu rais anaona ya kwamba Richard Onyonka ni mtu mmoja, kumbe juu ya kwamba Richard Onyonka anawakilisha watu wengi zaidi kutoka kule Kisii. Mkenya mzalendo, maisha ni gumu. Mheshimiwa Onyonka anasema kwamba tunayo vijana wengi ambao wakitembea hapa nje wanatembea kana kwamba wamepoteza akili zao, wanatembea kama vijana ambao akili taira, ani vijana wenda wasimu kwa sababu ukosefu ya ajira. Tukuje kwa SHA. SHA imekuwa ni kitu ambayo inakulisha Wakenya tabu sana. Mheshimiwa Ruto ni rais, sielewi kama anajifunza na yale ambayo tunazungumza katika kwenye mitandao, kwa sababu yeye pia anakuja kufoka ya kwamba hujajisajili na unapiga kelele. Nami pia mjukuu sijajisajili, lakini niko na taarifa mengi waliojisajili wanahangaika, yenye mimi kama mjukuu siwezi kubali kujiingiza ndani ya migogoro ya umaskini na tabu ya uongozi wa Ruto na SHA. SHA Ni Adani, Adani ni Rais William Ruto. Sasa wewe ndio uamue, unataka muhindi ambaye anatukulisha tabu ama umesimama kidete? Langu jina ni Mjukuu. Kama hujanipa support ya kusubscribe, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, share video, comment kwenye comment section. Asante, Mungu awabariki.